Kede kede za kuongea hadi mpaka najifikiria hapa tuongee na sehemu gani.
Usiongee maneno kwa yangu. Yaani
Naishaje maneno ndugu yangu?
yaani kati ya story mwanangu, yaani hakuna siku ambayo tulishawahi kufika mazingira haya sasa.
Eh.
Ukakata story.
Yaani inategemeana, lakini saa kwenye kuhusiana masuala ya story, ila story inazidiana.
Eh.
Unajua kuna siku ile wiki kama ngapi ngapi nilikuwa nakuhadisia masuala ya ubwabwa, sikia?
Ah,
Umekumbuka eh?
Nakumbuka mwanangu, nakumbuka mimi.
Sasa hii hapa hii hapa haihusiani tena masuala ya ubwabwa, umesikia?
Eh. Eh.
Ila na short story fulani hivi sio nzuri kusema kweli, kwa jinsi tulivyokuwa mimi na wewe, yani tumetokea mbali sana, urafiki tu kama jinsi unavyoona nini, ila kile kwa kile nilichokisikia na kilichofanyika kutoka kwako kisingeweza kufanyika na mtu kama wewe, rafiki yangu wa damu, tena mtu wa yani wa karibu, pika lipakue.
Mm. Mm. Ah, ah. Ah. Kwani mimi sijakumanya kabisa mshikaji wangu. Yaani mpaka hapo sijakumanya. Yaani kesi sijakuelewa mshikaji.
Yani sikia, wewe mwenyewe ushaelewa, yani kuelewa ushaelewa, ila sema tu unafanya kuvunga.
Sijaelewa bado. Wewe nielekeze mimi katika mazingira yapi hayo ambayo nielewi, ndio nataka uniambie.
Hivi hivi kweli wewe ni mtu wa kutembea na mke wangu Mariam?
Na unasemaje?
Wewe ni mtu wa kutembea na mke wangu Mariam? Au kwa sababu tu ya ubisho ubisho wako ni unasukasuka ni unatengeneza ni kila mmoja anafanya kushobokea uongo?
Hivyo rangu wewe sio unachukuliaje?
Sasa tunaongea vizuri tunacheka, ila sema ndugu yangu anayofanya sio. Umesikia? Yule ni mke wangu mimi. Usijitoe ufahamu.
Wewe mwanangu sikiza kwa kitu. Wewe umeleta swaga nimekupokea fresh. Au sio bwana? Alafu mishu zako sawa. Oh, kwa nini upite huku upite unazunguka nini? Oya mwanangu, ongea shortcut mimi nikuelewe katika mazingira gani?
Na ndio maana sasa wewe najua tu katika hilo swala ungepandisha sauti, na kama jinsi nilivyokuwa nilifikiria lile lile ndio limetokea sasa hivi.
Ah, huyo demu gani huyo? Demu gani?
Mariam, kwa yani inasemekana wewe mwenyewe haumjui Mariam.
Shit. Unasema Mariam, Mariam huyu Mariam nani huyu si na nani? Huyu kwa yule kwa si ni kibopa tu si huyo cha wote yule. Yule cha wote yule.
Yaani mke wangu mimi natarajia kwenda kufunga naye ndoa, ndo nasema cha wote wewe.
Sasa kama kweli angekuwa na kitu timamu, asingetembea na mimi kibopa mshikaji, mkwambie kitu labda.
Unachokifanya ndugu yangu sicho.
Sikiliza, enda jielewi.
Yaani
Yaani wewe ndio jampa katika mazingira. Alafu sasa kwambie kitu. Yule demu umepigwa, mshikaji umepigwa.
sikia, katika vitu ambavyo umenitibua ndugu yangu, yule Mariam ni mpenzi wangu mimi. Umesikia?
Sikiliza, wewe hauna nembo ya yule Mariam, umesikia? Yule cha wote tu. Yaani yule ni kama kitunguu, nyanya, chumvi, si kitu gani? Yule ni maraya alafu ni kahaba, labda kwambia ipo taifa yako umepigwa.
Hai. Yaani hapo sasa ndo umeanza kunitibua. Yaani mtu wangu naishi naye na ndo natarajia kupeleka mahali nikamchumbia mke wangu, hapo ndo nakuja kuniambia kwamba ni malaya.
Wewe sikiza. Yeye angekuwa wewe nakupenda na kutaka asingetembea kila mmoja.
Hey.
Unasikia? Yaani yule sikiza kwambia kitu labda kwambia kitu.
Eh.
Tofautisha mwanamke mwolewaji. Eh?
Yaani ndugu yangu
Usikiza, tafuta mwanamke ambaye unajua kama huyu kuna wanawake tofauti.
ndio.
Kuna mwolewaji, kuna mdangaji, kuna kahaba, kuna maraya.
Ndio.
Yule si mke, yule ni maraya.
Ati nini?
Nakwambia yule ni maraya. Na nakutana kwambia, weka vipi?
Hey. Sikia ndugu yangu.
Sikiza, weka vipi? Ukitaka kunitafuta nikupe maana, nitafute mshikaji nakwambia.
Yaani sikia kwa unachokifanya ndugu yangu, yani hapo nilikuwa umenipandisha hasira.
Freshi. Haina noma kwa nini? Kwa nini? Kwa gani?
Sikia, umenipandisha hasira na nitakachokufanyia ndugu yangu toka usahau.
Hakuna. Utafanya nini? Utafanya nini?
Wewe una nguvu utaweza kunipiga ndio.
Au nitakufanya nakwambia.
Wewe una nguvu unaweza kunipiga, lakini nitakachokufanyia utoka usahau.
Sasa kwa dereva wako, sikiza kwambia kitu. Nakwambia neno la mwisho, kamwambia huyo kibopa mwenzio hapa kwangu kadunda kwa taifa yako mimi anijui.
Sasa subiri. Wewe subiri.
Kwa taifa yako.
Wewe nenda, najua tu unaenda tu unaenda
Fresh haina noma, haina noma. Kwa shilingi ngapi?
kona, ina maana unaenda kunitafuta tena uendelee naye.
Ni shilingi ngapi? Sikiza, sikiza. Yule mtoto mlizishi baba. Achia sisi. Sisi ndo tunajua maswala kaka.
Eh. Eh.
Acha mambako wewe.
Kwa ndo najidanganya.
Hapo una mtoto mkali, unataka kumhudumia.
Yaani mke wa mtu ndo, yaani mke wa mtu ndo najifanya kama sasa unapandisha sauti, si ndio?
Sisi tunahudumia kaka, tunajua kuhudumia, sio nyinyi. Mnachukua watu mnaweka ndani, eti wewe mke wangu wewe unampa nini wewe? Acha aje kwa machalisi. Sisi ndo Mungu wa mwitu tunakwambia kwa taifa lako tumeshamchinja tumeshamaliza. Oya.
Eh.
Haikatai baba.
Sikia.
Mtafute hata wewe.
Ndugu yangu anachonifanyia kusema ukweli, yani anachonifanyia mimi ndo nakuja yani nakuwa mtu kabisa ni wa kukaa na mwazia yeye kwa ajili yangu mimi. Mke wangu mimi nimemtafuta.